Ni katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Bomani Masaku Iveti Pastorate, County ya Machakos. Ibada hii ikiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini NCCK Dkt.Timothy Ndambuki. Askofu mkuu akimtimua Mheshimiwa D Kivuva kwa kuenda kinyume na kanuni na sheria za katiba ya ABC, uamuzi ambao unatarajiwa kuidhinishwa na kamati kuu ya kanisa la ABC.
Kulingana na utofu wa nidhamu wa mmoja wa washiriki wa ABC Masaku, Honorable D Kivuva, leo kuanzia saa hii umeondolewa katika ushirika kulingana na bylaw 1D3 123 clause expansion, kwa sababu ya madharau ya uongozi na kiti cha uaskofu na mara kwa mara kuonyesha madharau na maneno yasiyostahili hata kwa mazishi na mambo ya mzaha ambayo hawezi kukubalika kwa kanisa yoyote. Na kwa ajili hiyo, kwa mzee wakati huu, na nashukuru Mungu ndiye yako hapa, kwa sababu angepelekewa huo ujumbe ungekuwa namna ingine. Amesikia kila kitu. By an extraordinary committee of the governing council, we should be invited to come and ratify the same.
Somo la leo likiwa ni kujadiliana mambo ambayo ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Askofu Mkuu Dkt.Timothy Ndambuki akisema kuwa mambo haya yanaweza kutokana na nyadhifa ambazo watu wameshikilia katika jamii ama pia mali walionayo, akiongeza kuwa pia ulimi wa uongo unaweza kuleta laana katika jamii.
Mtu akiwa huko kijijini anaiona, tuseme kwa mfano, wewe ndiye msomi, uko na masters degree kwenu ama first degree, na wale wengine hawajasoma. Kwa sababu hiyo attitude inaweza kuchochea pride. Mtu anaweza kuwa amebarikiwa kwa kazi mahali anapofanya kazi, na akikutana na watu wengine anaweza kuona sio kitu, na anaingiliwa na hiyo roho ya kudharau na kuwadharau na kuwapuuza. Hata kuna wengine wanaenda to an extent ya kutukana.
Askofu Mkuu Dkt.Timothy Ndambuki aidha amewarai Wakristo kuonyeshana upendo ili kuhakikisha mambo ambayo yanamchukiza Mwenyezi Mungu yamedidimia katika jamii na pia katika kanisa la Mwenyezi Mungu.
Mungu atusaidie tuwe wepesi kuyashika mapenzi ya Mungu. Na pamoja na hayo, Yesu alisema, mpende Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote, na pamoja na hayo mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kwa hivyo ndawa ya kuondoa hizo chukizo zote ni upendo.
Fredrick Wambua, Undugu TV.